Unayohitaji. Jua life manze huja na mapambano, mapambano, yeah. Usijidai kwa magendo ba mapambano, mapambano, yeah. Ujua Mungu watafanya mambo, usimtumainie magendo. Jua Bwana atafanya mambo, usimtumainie mwanadamu, yeah. Kila mtu ana siku yake, hebu jikaze. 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 Hey, jua life manze, huja na mapambano.
Na nakuambia, you gotta love everything that we're doing right here, right now. This is #YouthCafe, and we're live at Nakuru. The best hotel there is is called Merica Hotel. You gotta love everything about them. And speaking of which, we have the gentleman by the name Floyd. And now Floyd akona hiyo song inaitwa Mapambano. I'm gonna be talking to him right now. Floyd, niaje?
Yeah, poa poa bro.
Uko fiti?
Kabisa.
Mbona unakaa kama uko sawa?
Niko fiti kabisa.
Eh, Nakuru?
Yeah. Nakuru iko poa. This is the home of talent, the home of everything, yeah?
Ehe.
Yeah.
Ehe, hebu ongea kwa hii microphone, bro. Ongea kwa hii microphone.
Okay.
Unajua ukiongea hivyo kama watu wako kwa harambee,
Yeah. Ni vile yani niko bado show hapa hivi. Yeah, niko show kabisa bro.
uko sure, uko fiti? So many people are excited by the nimeona hapo hivyo Twitter wase wanachocha wanasema Floyd mazejo uko juu. Hebu tuambie hiyo song Mapambano uliandika ukifikiria nini?
Yeah.
Lakini first jiintroduce vile wasanii mafans wako wanakuget.
Yeah, I goes by the name Floyd Believer. Mimi ni msanii kutoka hapa Nakuru, nafanya wimbo za Injili na nimefurahia kufika hapa. Nimekuja kulaunch this song Mapambano featuring Boss MOG. Yeah.
Hebu tuambie hii wimbo Mapambano uliitoa wapi by the way?
Yeah, this song tuliingia studio kule Nairobi kwa producer anajiita Yo Alex.
Ama ilikama paje? Shika microphone, bro.
Okay.
Ah, iache tu pale.
Sawa.
Ehe.
Yeah, tuliingia studio kwa producer anajiita Yo Alex.
Aha. Aha.
Yeah, tukakuja na beat. And then akatuambia twende to get an idea.
Aha.
So nikapatia yani okay.
Aha. Just wanasema speak into the microphone.
So nikapatia boss the okay.
Speak into the microphone. Watu wanakuhata, mtu wangu.
Sawa sawa.
Wanakuhata.
Wacha nipate, wacha nipate.
Mazejo mamangu amekaa pale mtaani anashangaa, "Hey, Floyd hataki tumsikie.
Sawa.
Unachoma."
Yeah, so Yo Alex akatupatia beat. Then after kutupatia beat ndio tukaenda tuka make the idea with Boss MOG. Ndio tukasema tusifanye tu just a gospel song but tufanye kitu yenye itamotivate vijana hapo nje wafanye kazi, wasiseme tu ati Mungu wako atatusaidia, but tujue yani apart from God we need to work hard for it. Yeah.
Nimeona Boss MOG umemention pale, nimeona pia umemention Yo Alex.
Yeah. Yo Alex.
Those are two established artists and one of them is a music producer. Hebu niambie, mbona hujawork na talent ya hapa hivi?
Yeah.
Umedecide kwenda pale Nairobi ndio kufanya na kazi na watu wa Nairobi. Mbona si hapa Nakuru?
Yeah, I have an album.
Ehe.
My first album tumefanya na producer anajiita Diko, nimefanya na Boy, nimefanya na different producer in Nakuru, nimefanya na Krizo, a lot of them. Lakini sasa mtu huenda nje at least to get something different. Yeah, but we have very talented guys here in Nakuru and we work with them.
Hata hebu tuambie challenges gani mna face hapa hivi Nakuru compared to Nairobi. Unajua labda Nairobi kuna producers wanoma, kuna wase wanoma huku hivi nje. Hebu tuambie some of the challenges zenye umepitia na umeweza kuzi overcome aje?
So one of the challenges zenye tuna overcome sana sana ni media coverage in Nakuru. So unapata lazima tutoke hapa tuende Nairobi ndio at least tuweze ku get that platform. So here in Nakuru hatujapata that good platform ya ku to make to get to be to the establishment.
So mmefanyaje ndio mka overcome hiyo challenge?
So what we have tumefanya hivyo right now we are working together. Like sahi tuko na like tuko na nini, kuna movement tuko nayo here in Nakuru, like Nakuru Fest inakuja tarehe 1. Yeah, so hapo hivyo ndo tuna get all the artists pamoja, we are doing together stuffs and then we are pushing it. Like kama sahi utaona Twitter right now people are pushing it, so it's because of that. Yani to overcome these challenges we need a team to work with.
Hebu kuna watu wengi wanafanya mziki for the wrong reasons.
Yeah.
Na nitaitumia hii kama parting shot pia. Utaweza kunielezea imekuwaje ni wasanii wameanza kufanya music for the wrong reasons, na wewe una advice aje kwa wale wasanii wenye wanafanya mziki for the wrong reasons? Because kuna wale wameingia juu ya do, wengine wameingia juu ya anasa, wengine wameingia juu ya different reasons. Lakini wewe kama msanii naona uko na songs zenye ni kali, Una advice aje?
So kitu yenye naweza kuambia, fanya ile kitu yenye itajenga jamii. Fanya ile kitu yenye hata mzazi wako akuwa pale nyumbani hata funga masikio. Fanya ile kitu ambayo hauta regret after maybe 20 years. Just do something that it will have an impact to the society. Usifanye tu ngoma for the sake ya kubamba wasee mtaani. Fanya kitu yenye hata wewe mwenyewe heart yako itafeel, na even after some years utaona at least I made an impact to that society au could destroy that society. Yeah.
Ni mara yangu ya kwanza kukuja Nakuru. Nataka uniambie some of the areas. No, nikimention nagotea wasee wa hizo area. Kwanza wewe ni wa hood gani hapa hivi Nakuru?
Mi hapa mtaa kwanza nimezaliwa Ponda Mali. Yeah, that's where, lakini sasa naishi Pipeline, mzee wa nyama, yani tuko na Freehold, tuko na Free Area, yani tuko na Mlimani, tuko na Shabi, huko ndo yani wasanii wote Nakuru hutoka. Yeah.
Wapi Shabi?
Yeah, Shabi.
Hebu gotea msanii mmoja wa Shabi.
Mi nataka tu nigote msanii mmoja anajiita Zaide Kim. Zaide Kim yani ni one of the artist mwenye at least ana huwa na work na like everyone na heart poa sana. Under music umeenda shule na bado nagotea Andy Joe. Yeah, so hiyo ni msanii mwingine ako na vocals poa sana. Yeah.
Hiyo ni fiti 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 kabisa.
Yeah.
Of course wanasema utarudia hiyo mapambano. Sijui kama Steams Band mko sawa? Wako sawa na microphones, but you're gonna get a chance with them as we go on a short commercial break.
Yeah.
Watatugusia kitu. Nigusieni kitu ya rumba rumba hivi. Kitu yenye waze, kitu ekotite ekotite. Kitu mnasikia kitu ekotite ekotite. If you're out there, thank you very much for choosing KTN News. Nitakuwa na mention hapa hivi pale kwenye nasikia watu wa Shabe wako ndani ya nyumba, lakini right about now we go on a short commercial break. When we come back, kutakuwa na dance crew inaitwa Wizard iko on standby. They want to give you the best dances there is, and of course we get to explore the talents in Nakuru. Sisi hao.
Yeah.